Kiongozi wa wachache katika bunge la kitaifa Opiyo Wandayi anasema wabunge na maseneta wa Azimio watapinga nyongeza hiyo ya mishahara na kuitaka serikali kuelekeza kwenye sekta ya elimu na kuajiri walimu wa sekondari ya msingi.
For fact, again, I want it to go on record that I, together with my deputy, Honorable Mbui, have rejected in totality the purported salary increment by the SRC.
I think we need to give you
And we are asking the National Treasury to reallocate that money towards employing the JSS teachers, towards employing health workers, and in fact towards helping the youth.
Kauli hiyo imeungwa mkono na kiongozi wa wengi katika bunge la Seneti Aaron Cheruiyot ambaye anasema kwamba viongozi hawatakuwa na budi la kukubali kupunguziwa mishahara.
Perhaps I should have done better. I have to be sincere, Mr. Speaker, that there were days in the night that I contemplated even quitting and said, perhaps maybe other people can do it. But this is not the time to quit, because quitting doesn't solve, it doesn't get us out of the hole that you already are in.
Akichangia mjadala huo, seneta wa kaunti ya Kakamega Boni Khalwale anasema si sawa kwa kuongeza mishahara wakati Wakenya hawana kazi na wanakabiliwa na wakati mgumu kimaisha na kupendekeza kuvunjwa kwa baraza la mawaziri.
And disband offices outside the Constitution, including CAS, including Prime Cabinet Secretary. It is not in the Constitution of Kenya, Mr. Speaker, including offices of First Ladies, including, Mr. Speaker, advisors. If advisors are useful, then what David Ndii is doing is not advice, is misadvice. Mr. Speaker, the president should quickly restructure the security organs by firing people, the IG included. And finally, but not least, all the Sky teams must be grounded.
Viongozi wengine ambao wamejitokeza kupinga nyongeza hiyo ni mbunge wa Embakasi Babu Owino, gavana wa Siaya James Orengo, seneta wa Nairobi Edwin Sifuna, mbunge wa Eldas Marianne Kitany, mbunge wa Saboti Caleb Amisi na mwakilishi wa kike katika kaunti ya Busia Catherine Omanyo, ambao kwa kauli moja wamesema kwamba hii si kipindi mwafaka cha kuongeza wakuu wa serikali mishahara.
There is 377,000 Kenyan shillings on the ETC of the vehicle that have been given by Parliament. It does not make sense. It does not make sense, Honorable Speaker. So what you do, members of Parliament, the staff of Parliament have to be honest with Kenyans. In the way the budgets of Parliament are prepared, there are ways and means of reducing the expenditure in this house in a manner that will reduce the burden on taxpayers. I honestly do not need all that money. Even if I ran up and down the expressway for a year, I would never exhaust 370,000 Kenyan shillings.
Nikiripotia TV Magharibi, jina langu ni Edna Munyeyi.